Okay, habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Jikubali TV. Uko nami mtangazaji wako pendwa kabisa Nifa Shayo ndani ya Jikubali TV. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi basi usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbali mbali. E bwana, leo tumetinga sehemu fulani hivi Kinondoni Moscow. Tumekuja kumtembelea mzee fulani hivi kongwe katika tasnia ya sanaa. Mzee huyu bwana mimi namfahamu kwa jina la Mzee Majaliwa Alfaki, lakini nisimalize utamu, twende tukamsikilize yeye. Ana mengi mengi ya kuongea na wananchi wake wana Jikubali TV pamoja na mnaomtazama. Okay, mzee karibu.
Asante sana. Kwanza nashukuru na namshukuru zaidi Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema na amani kwa kuja kuniona na mimi nafaa kuwa katika miongoni watu waliotembelewa na Jikubali TV.
Okay. Majina yako tafadhali, napenda kujua jina lako halisi and then utaniambia majina yako ya sanaa.
Mimi kwa kweli nina majina mengi, unaweza ukajaza mkoba hapa, lakini kwa kifupi tu jina langu halisi naitwa Salum Hamisi Mlete, lakini unaweza kuniita Big Daddy, Big the Boss, Big Professional, mzee wa mashuti ya kushtukiza, Striker Force, au mzee wa Bashraf, au niite jini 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 la Kipemba.
Okay, Big Daddy. Mimi nimelikubali hilo. E bwana, mzee Majaliwa, bila shaka ni umeoa na una watoto au sio?
Swadakta.
Okay, ningependa kujua labda una wake wangapi na watoto wangapi?
Kiukweli mimi na watoto wanne, na wote watoto watatu wanawake, mtoto mmoja wanaume naye mmoja, na nimeoa. Na kwa bahati nzuri umejitambulisha kwamba Shayo, mimi mke wangu anatokea huko mkoa wa Kilimanjaro, Old Moshi, Tela Mande huko, mtoto mzee Allen Ringo.
Nashukuru. Una mke mmoja tu huyo huyo Shayo.
Moja tu, only one.
Wacha we. E bwana, je, familia yako inakusapoti vipi kwenye kazi yako ya sanaa?
Familia yangu kwa kuwa mkono unaingia kinywani, kwa kweli sio na ni support, wanafurahia kwa sababu wanakula vizuri ndoalo, wanakula changu, wanakula mkundaji, wanakula chewa, wanakula mzia, na samaki wazuri wazuri, wanakula nyama, maharage, mboga yetu ya taifa ya Tanzania pamoja na tembele. Maisha yanaenda.
Okay, na hamna changamoto zozote labda zinavyojitokeza katika maisha yako labda mahusiano yako na sanaa?
Changamoto ndogo ndogo hazikosekani. Changamoto zipo, changamoto zipo kwa sababu sanaa yetu unaijua ya Tanzania jinsi inavyokwenda kwa utaratibu zaidi. Muda mwingine unaweza kuwa unaonekana labda unashuti sana, unaonekana, lakini unakuta zile kazi zimeshakwenda muda mrefu, lakini unaonekana labda pesa unazo. Unajua watu wanapokuona kwenye media wanaona wewe ndo kila kitu, lakini maisha yanaenda taratibu. Maisha yanasubiri, kila kitu kina wakati na muda wake. Kama hapa mliponikuta nipo nyumbani kwangu, nimebarizi, na kwa bahati nzuri hii ni studio, hii ni kampuni inaitwa Wa Mtaa, ndo kila kitu hapa. Tunafanya vitu vingi, niko na wanangu, nalea watoto, ondo ondo mlezi wa wana.
Kwa kweli. Mzee Majaliwa, mpaka sasa labda tuseme tangu umeanza tasnia ya sanaa mpaka sasa hivi, je, unaweza ukajua labda ni movie gani ambazo umefanya au ni ngapi ambazo tayari ushaziachia?
Kiukweli bwana, mimi kila siku tunapakua movie, tunashuti na movie nyingi, isipokuwa tu sasa hivi nimepunguza kushuti movie kwa sababu sasa hivi ile quality yangu iko juu zaidi. Nafanya kazi hizi za series. Series ni ndefu, afu series zina upana wake. Sitaki kuonekana mimi mnafiki, sitaki kuonekana muongo, nikakwambia naweza kuja kushuti movie yako. Kwa sababu nisije kushuti, kwa sababu na ratiba nyingi za kushuti series. Kwa hiyo sipendi kuonekana mzee huyu Majaliwa sasa hivi kawa miayusho tunamuita, isipokuwa kwa sababu profile langu lishapanda. Kwa hiyo maana mimi sasa hivi sichezi ligi ya kandarasi, nacheza ligi kuu kwa Mkapa. Kwa hiyo ina maana mimi nacheza series ambapo ni vitu endelevu na vinaonekana kila siku, na namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wananiambia nafanya vizuri.
Sawa, nashukuru. Na je, katika movie zako ulizofanya zote ni movie gani ambayo unaikubali kabisa, ni kuanzia ulivyoifanya mpaka sasa hivi? Yani ni movie gani ambayo unaona wewe yani hata sichoki kuiangalia, au ni movie yangu hii ninaikubali kweli yani? Kindaki ndaki.
Kiukweli movie nilizozifanya zote ni nzuri. Sijawahi kufanya movie mbaya. Sijawahi kuharibu. Sijawahi kupotea, sijawahi. Kwanza mimi kabla sijashoot movie naangalia story. Hii story inanibeba inibebi. Naangalia watu wanaocheza nao. Alafu naangalia director nani ambaye ananijua mimi Majaliwa Ali Faki anaweza kunidirect nani? Au sio? Naangalia napigwa picha na nani? Sio umetoka tu kwa Mtipula huko kwa Mangaya ukanipiga picha. Mimi naangalia watu ambao nafanya nao kazi, wakoje, profile lao zikoje, na najua nina makameramani wakubwa wakubwa ambao wana uwezo, madirector ambao wana uweledi mkubwa, wanajua nini wanachokifanya. Sio madirector tu siku mbili tatu anajiita director kanishuti mimi, no way. Alafu naangalia na kamera nashotiwa mimi. Umenishuti na kamera mbovu kabisa, Black Magic. Umekuja angalau Sony na zinginezo zinazofuata. Kwa sababu picha ndio inamfanya mtu, na picha inaishi. Sinema inaishi. Unakuta mpaka leo wakina Charles Bronson wanaishi kwa sababu ya picha. Wakina Shashi Kapoor, Rishi Kapoor, Jim Brown, Jim Carrey,
Okay. Mzee Majaliwa, ni msanii gani wa kike ambaye unamkubali kweli kweli kwenye Bongo Movie?
Hapo unanipa maswali magumu kwa sababu mimi na watoto wengi wa kulea na watoto wa faida. Kiukweli mimi nawakubali wasanii wote ambao wanafanya vizuri na wanajua kuipeleka game na wasikivu, wenye discipline ndio nawapenda. Kwa hiyo wasanii wengi wazuri. Ni hivyo tu, ibakie kwa hivyo.
Okay, maana nimeshindwa hata kuuliza je, msanii gani wa kiume wa Bongo Movie unayemkubali?
Kiukweli Bongo Movie kuna watu nilikuwa nawafuatilia na ninawapenda na waspire. Mimi bwana, kuna mtu nilikuwa namkubali sana, marehemu Adam Kuambiana. Huyu mtu kwa kweli mimi alikuwa ananifurahisha sana. Na kuna kijana mmoja anaitwa Devi, tulikutana pale Pilipili. Kiukweli yule mtu namspire kweli kweli. Na kuna mtu ambaye hapendi kuigiza, sijui kwa nini, anaitwa Gebo wa Mtaa. Kiukweli mtu namkubali sana. Alafu kuna vitu mimi ninameza kupita kwake, japo yeye ni mwigizaji kijana. Lakini kwa bahati nzuri ana majukumu mengi, ana mwandishi, director, CEO sasa hivi tumempa CEO wa kampuni ya Gebo wa Mtaa.
Okay. Tukirudi kwenye tasnia ya music Bongo Flava, kuna wasanii hawa maarufu kabisa, kuna Diamond, kuna Ali Kiba na Harmonize. Wewe ni msanii gani ambaye umemwelewa kindaki ndaki katika wasanii hao watatu?
Katika wasanii ambayo kidogo ninamuelewa na namkubali, unanipa mtihani sana kwa sababu mimi wasanii wote mimi nakubali, mimi ni muumini wa mziki mzuri. Napenda mziki mzuri. Yaani ukinipigia mziki mzuri, yani mimi naupenda, afu wa Kitanzania. Japo nje napenda, lakini mimi ni muumini wa mziki mzuri. Yaani ukipiga mziki mzuri mimi unausuza roho yangu. Kwa sababu hawa watoto wa sasa wanatugusagusa kidogo, watu wazima wametuteka. La hiyo ukipiga mziki mzuri mimi nafurahi sana.
Kwa kuniambia wote wanapiga mziki mzuri.
Yaani nimesema mimi ni muumini wa mziki uliokuwa mzuri, mziki wenye mahadhi, mziki umetulia au una fujo, biti zimepigwa, kila kitu unakisikia, tita unazisikia, kinanda, saxophone unaisikia. Alafu hata nikikaa hivi nimerelax, mguu angalau na kanyaga clutch hivi. Basi bibi ndo mziki naupenda sana, unaona.
Sawa sawa, lakini bado hujanijibu swali langu. Nataka kujua ni msanii gani katika hao unamkubali kindaki ndaki. Wote wanaimba mziki mzuri, lakini ukose hata mmoja hapo ambao unamuelewa.
Mimi kiukweli bwana, mimi nilikuwa mpenzi sana, nampenda sana Kanal Abraham enzi zetu sisi za 1900 discotheque SLVP, Mboy Ocean Lungo Sedu Kalikali. Hapo nilikuwa mimi ndo natulia sana. Lakini unajua vijana wa sasa hivi wote wanapiga mziki. Mtu akishapiga nyimbo 10 lakini anakuwa anabadilisha mahadhi. Kwa kweli ndio maana nashindwa kutoa jawabu. Lakini kiukweli naweza kurudi nikikwambia King Kiba mimi namkubali sana.
King Kiba.
Diamond Platnumz ananigusagusa kidogo.
Mbosso Khan, mtoto wa mwenye, mtoto wa nyumbani, kwa kweli ananituliza, sio siri. Na mwanangu mwenyewe, mjomba wangu Zuhura Osman Sudi Zuchu.
Asante. Na je, hapo unaweza ukanipa baki sauti kidogo, kinogesho kidogo cha nyimbo yote ya Bongo Flava wewe unaielewa hapo katika wasanii hao uliotajia?
Unajua Mwenyezi Mungu hawezi kukupa yote. Mimi ni napenda sana kuimba, lakini ni mtu wa chorus. Nikisema mwambieni mwambieni, mahali yake ishaliwa, najua Zuchu.
Sawa.
Au nikikwambia kidole mama, kidole. Kidole mama, ifungwe bai, ifungwe counter. Ifungwe bai, ifungwe counter. Hivyo vitu kidogo navisikiliza, nacheka na tabasamu na relax. Kwa sababu mimi mwenyewe nipo katika flavor zote, ujana nipo. Unajua sisi mabaharia wa zamani tunakuwa tuzeeki.